Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mamilioni ya dola zaahidiwa kwa ajili ya ujenzi wa jengo la enzi na enzi lililoteketea kwa moto mjini Paris, Ufaransa. Wapiga kura takriban milioni 200 kujipanga katika uchaguzi utakaofanyika kesho nchini Indonesia. Tutasikia kutoka kwa mtu anayesumbuliwa na matatizo ya kulala mara kwa mara na jinsi anavyokabiliana nayo. Katika habari za michezo usiku huu, mashetani kufanya maajabu tena. Manchester United wataweza kufanya waliofanya dhidi ya PSG wanapokutana na Barcelona kwenye robo fainali duru ya pili Ulaya. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Ahadi za misaada ya kifedha, hali na mali zimeendelea kumiminika kutoka duniani kote baada ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuapa kuwa kanisa kuu la Notre Dame lililoungua na moto litajengwa upya. Wafanyabiashara wa Ufaransa na familia tajiri yakiwemo makampuni makubwa ya vipodozi kama vile L'Oreal na kampuni ya mafuta ya Total yameahidi kutoa mamilioni ya dola. Wito umetolewa pia kwa matajiri wa Marekani. Wazima moto mjini Paris wanasema wamefanikiwa kuuzima moto ulioteketeza sehemu ya kanisa hilo kuu. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Mjini Paris, eneo kubwa la anga lililojitenga kumetanda moshi, uharibifu na historia vikiambaamba hewani. Vikosi vya wazimamoto kutoka maeneo yote ya jiji vilikuwa hapa kuokoa chochote walichoweza, lakini hawakuweza kulinda kilele chake na paa lake. Hata hivyo, jiwe kuu la msingi la kanisa liko salama. Ilipofika asubuhi, uharibifu ulikuwa yakini. Ndani, wazimamoto walijaribu kuokoa kazi za sanaa na masalia yake. Rais Macron ameahidi kuwa kanisa hili kuu litakarabatiwa upya.
Nous avons su l'édifier
Kanisa hili kuu zaidi ya miaka 800 iliyopita tuliweza kujenga.
et à travers les siècles, la faire grandir et l'améliorer.
Kwa hiyo nawaambia kweli jioni hii, kanisa hili kuu tutalijenga tena lote kabisa.
Alors je vous le dis très solennellement ce soir, cette cathédrale, nous la rebâtirons, tous ensemble.
Na hii bila shaka ni sehemu ya wito kwa Ufaransa, na mradi huu tutakuwa nao kwa miaka kadhaa ijayo, lakini nimejitolea kuwajibika.
Et c'est sans doute une part du destin français et le projet que nous aurons pour les années à venir.
Tutaanzisha kampeni za mchango wa fedha kitaifa.
Mais je m'y engage.
Notre Dame de Paris lilitoa maono kwa Ufaransa yaliyoonekana kuwa ya milele, hata kama umri wa wafalume na watawala na makardinali wenye nguvu wamepitia hapa miaka mingi iliyopita. Lilijengwa zaidi ya miaka 800 iliyopita wakati wafalme walipotawala kwa haki ya kiungu, na vilembwe na vitukuu vya mawe ya msingi ya makanisa makuu na michoro ya vioo vilivyonakshiwa ilibuniwa kufikia kilele cha ubunifu. Lilivumilia vita vikali vya kidini barani Ulaya na enzi za mapinduzi. Katikati mwa jiografia na historia ya Paris, Napoleoni alivishwa na Papa taji ya kuwa mfalme hapa. Na mwishoni mwa vita vikuu vya dunia vya pili, milio ya kengele za Notre Dame zilifungua kurasa za ukombozi. Utukufu wake ni chanzo cha fahari ya watu wa mji huu.
Nataka kuonyesha masikitiko yangu makuu mbele ya janga hili hili lililoifika Notre Dame. Nimeishi hapa zaidi ya miaka 30. Watoto wangu watatu walibatizwa hapa. Kile ambacho Wajerumani hawakuharibu kimeharibiwa na moto wa kipumbavu.
Hofu ya uharibifu wa moto ilikuwepo pia. Hapa ni katikati ya miaka 1930 wakati vikosi vya zimamoto mjini Paris vilipofanya kazi nyingine ya tukio kama hili. Sanamu hizi ziliondolewa wiki iliyopita tu kwa ajili ya kuhifadhiwa. Jana usiku, Paris ilijihisi kama mji uliogubikwa na majonzi, ukisikitika kama ulioondokewa na sehemu yake muhimu. Zawadi Machibya, BBC.
Namna sasa twende moja kwa moja mjini Paris kuzungumza na Father Andre Vincent kwa maelezo zaidi. Karibu sana Father Andre, au ukijulikana kama Andrea wakati huko Tanzania enzi hizo. Huu moto umeondoa sehemu kubwa sana ya historia ya Paris, sio?
Moto umeondolewa si
Nasema huu moto umeharibu sehemu kubwa tu ya historia ya mji wa Paris.
ya mji wa Paris au wa kanisa kuu?
Moto huu ambao umeunguza kanisa umeathiri historia ya mji wa Paris.
Sijui kama nimekuelewa vizuri, lakini ni kweli kwamba kanisa kuu lilikuwa ni muhimu sana kwa ajili yetu sisi Wafaransa na Wakatoliki wote wa Ufaransa na hata wa duniani. No,
Na umuhimu, tuzungumzie umuhimu huo, Father Andre, ni wa kihistoria zaidi au ni wa kidini?
zote mbili, zote mbili kabisa. Wakristu wanaumia sana, lakini Wafaransa wote wanaona ni kama historia yao ni mizizi ya nchi yetu kabisa.
Na kwa kawaida maanake tunasikia mamilioni ya watu hasa watalii wanaenda kulitembelea kanisa hilo kila mwaka, lakini pia linafanya shughuli za kidini, sio?
Ndio kabisa. Na kwa sasa wamekwama kabisa. Kesho wangekuwa wapadri wote wa jimbo la Paris wangekusanyika na kumzunguka askofu mkuu kwa kubariki mafuta matakatifu kwa ajili ya sakramenti. Sasa haitawezekana katika kanisa kuu, wameshaamua kwenda katika kanisa lingine, kanisa la Saint-Sulpice. Ni kanisa kubwa, ila kwa maeneo yake ni makubwa kupokea watu wengi. Alafu baadaye watahitaji kanisa lingine kuendelea kusoma misa, kufanya ibada mbalimbali mwaka mzima kila, na kwa miaka mingi mpaka kanisa kuu liwe limetengenezwa upya.
Na kwa mtu asiyelifahamu umuhimu wake hasa ni nini
Umuhimu wa kidini,
kwa pande zote mbili?
umuhimu wa kidini nimesema ni kwamba ni kanisa kuu la jimbo la Paris, na ni muhimu sana na kwa Wakristo wote wa hapa hapa. Lakini sasa upande wa nimesahau la Kiswahili la watalii na custom nimesahau Kiswahili changu sasa, ni muda mrefu.
Watalii. Nashukuru sana Father Andre, basi tuiache hiyo kwa sasa, lakini shukran sana kwa muda wako na tathmini ya kanisa hilo la Notre Dame la jiji la Paris.
Asante kwako, samahani sana kwa kusahau kidogo.
Bila ya samahani, nashukuru sana sana sana
Asante, asante.
Father Andre huyo. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na huo moto katika kanisa hilo la mjini Paris, unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Utapata hasa kinaganaga kilichotokea. Na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Bunge la Ulaya kwa pamoja limekubaliana kuhusu sheria ambayo inawalinda zaidi wale ambao hufichua matatizo makazini katika mataifa ya Ulaya. Hii ni mara ya kwanza kwa wanaofichua matatizo kazini kupewa kinga katika mataifa ya Umoja wa Ulaya. Sheria hii mpya inazuia wasipewe adhabu pale inapoelekea wamekiuka sheria za EU na vilevile inatoa njia salama za kutoa habari hizo. Bunge la Misri limepitisha mabadiliko ya kikatiba ambayo yatamuongezea Rais Abdel Fattah al-Sisi muda zaidi wa kukaa madarakani na kumruhusu kuendelea kuongoza hadi mwaka 2030. Bunge pia linatazamiwa kumpa rais nguvu zaidi na ushawishi kuingilia mfumo wa sheria na uwezo wa kuteua majaji. Juhudi za msanii wa Ujerumani aliyefahamika kwa kejeli kujaribu kumshtaki kansela Angela Merkel zimetupiliwa mbali. Mahakama ya mjini Berlin imesema kesi hiyo haikubaliki, kwani kansela Merkel alikuwa tayari ameahidi kutorudia mtazamo wake kuwa shairi la bwana Böhmermann kumhusu rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan lilikuwa na lengo la kumtukana kwa makusudi. Mkuu wa baraza la katiba nchini Algeria Tayeb Belaiz amejiuzulu kufuatia shinikizo la waandamanaji wanaotaka demokrasia na ambao wamekuwa wakifanya mikutano ya hadhara. Muda mfupi baadaye, mkuu wa majeshi Ahmed Gaid Salah amesema jeshi linaangazia mbinu zote kupata suluhu ya matatizo ya kisiasa Algeria. Kwa sasa amesema atawaunga mkono waandamanaji. Watu wapatao milioni 190 nchini Indonesia watapiga kura kesho katika kile kinachoitwa mojawapo ya uchaguzi wenye kutatanisha katika historia utakaofanyika kwa siku moja kwa jumuiya zisizojua kusoma na kuandika katika maeneo ya mbali ya mkusanyiko wa visiwa vingi. Kwa pamoja kumpigia kura rais na pia wabunge ni kazi kubwa. BBC imekwenda Kusikia matumaini ya makabila ya Dayak Meratus yaliyoko mbali huko Borneo kabla ya uchaguzi kufanyika. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Pikiran aku.
Fikra yangu, nataka kushiriki, ninataka kupiga kura, nataka kujiunga kupiga kura. Kama mtu anaweza kuja nami na kunionyesha jinsi ya kupiga kura.
Zamani ilikuwa tofauti. Sasa kuna mwalimu anayekuja kijijini. Walimu hawakuwepo nilipokuwa mdogo, kwa hiyo kila mtu hajui kusoma na kuandika.
Wakati wananchi wa Indonesia watakapopiga kura wiki hii, jumuiya ya Linding na Galu watapata shida ya kupiga kura. Jumuiya hiyo ni ya kabila la Dayak Meratus wanaoishi mbali Borneo.
Di tingkat desa
Karibu nusu ya kijijini hawawezi kusoma au kuandika, na hilo linanitia wasiwasi. Jumuiya hapa ina shauku kubwa ya kushiriki katika uchaguzi kwa sababu wanataka sauti zao na utamaduni wao na mila zao zizikike na kuheshimiwa na bunge. Kwa hawawezi kupiga kura, basi hatuna sauti na haki zetu zinakujukuliwa.
Kijiji hakina umeme na kufika kijijini hapa ni kwa pikipiki tu. Kama vijana wengi hapa, Ikor hakumaliza shule ya msingi.
Ni mbali, mwendo wa saa 2 kutoka nyumbani hadi shuleni.
Tume ya uchaguzi inasema nembo za vyama ziwasaidie wapigaji kura wasiojua kusoma na kuandika. Lakini hakuna picha za wagombeaji katika karatasi za kupigia kura. Kwa hiyo kama wanaweza ni kiongozi gani basi watampigia kura.
Natumai mwanasiasa atakayechaguliwa atatekeleza ahadi zao za kampeni. Kama hawataleta mabadiliko, watakuwa basi wamedanganya na wamefanya dhambi.
Natumai serikali inaweza kuwasikiliza watu wa makabila kama sisi na kufanya kazi nasi, kututunza na kuheshimu haki zetu.
Nam ni taarifa iliyoandaliwa na Chama Omar Matata. Matangazo yetu ya redio, kumbuka, unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Ahadi za misaada ya kifedha na hali na mali zimeendelea kumiminika kutoka duniani kote baada ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuahidi kuwa kanisa kuu la Notre Dame lililoungua moto litajengwa tena. Watu wapatao milioni 190 nchini Indonesia watapiga kura kesho katika kile kinachoitwa mojawapo ya uchaguzi wenye kutatanisha katika historia utakaofanyika kwa siku moja. Serikali ya Uingereza inatazamiwa kutoa zaidi ya dola milioni 15 mwezi huu kuwasaidia zaidi ya mashujaa 7,000 katika nchi za Jumuiya ya Madola na ambao walipigana chini ya vikosi vya Uingereza. Wanajeshi hao wa zamani na familia zao wote watanufaika kutokana na mpango huo. Wengi wao wamekuwa wakipata matatizo kwa miongo mingi kukidhi mahitaji yao. Zaidi ya wanajeshi 600,000 kutoka Afrika walipigana chini ya Uingereza. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Waliitwa kuitetea bendera ya Uingereza katika vita vikuu vya pili, na madai yao kwa miaka mingi ya kutaka fidia baada ya vita hayakufanikiwa. Mashujaa wengi kutoka Ghana walikufa katika maandamano ya mwaka 1948 katika barabara ya Christianburg mjini Accra. Wanajeshi hawa watatu kutoka Afrika ni kati ya wanajeshi waliosifiwa na waliopigana kando ya vikosi vya Uingereza huko Burma. Ashitei Hammond alishiriki katika maandamano hayo na alikuwa miongoni mwa makundi ya kwanza ya wanajeshi waliorudi kutoka Burma mwaka 1945. Anasema majeshi ya Uingereza yaliwaahidi malipo ya uzeeni waliporudi.
Hawakutimiza ahadi yao na watu wetu walikuwa katika hali mbaya, ilikuwa inasikitisha.
Mashujaa walipewa kitita cha fedha kama bakshishi mwaka 1946. Kila shujaa wa vita alipata fedha kulingana na muda aliohudumu katika jeshi. Wengine walipokea shilingi 30 ambazo ziliwasaidia kwa mwezi mmoja tu. Miaka minne baadaye, mwaka 1950, baada ya maandamano, walianza kupewa malipo ya shilingi 9 kwa mwezi kama malipo ya uzeeni hadi Ghana ilipopata uhuru mwaka 1957. Sasa mashujaa katika zaidi ya mataifa 30 yatanufaika kutoka kwa serikali ya Uingereza ambayo ina nia ya kupunguza umaskini. Shirika linalowasimamia mashujaa wa vita nchini Ghana Limekuwa likitayarisha orodha ya watakaonufaika nchini na linaelezea jumla ya watu 200 huenda wakanufaika.
Tunapokea kiasi kikubwa bili za matibabu kutoka kwa mashujaa wa vita wanaotaka msaada, lakini kamwe hatujaweza kumlipia yeyote matibabu.
Mamia ya wengi ya mashujaa wa vita vikuu vya pili vya dunia walifariki, lakini hatua hii ya Uingereza huenda ikawasaidia baadhi ya mashujaa wa vita walio hai kama Ashitey Hammond. Alex Mureithi, BBC.
Naam, kulala ni jambo la kawaida. Kwa kawaida binadamu hulala saa 8 usiku, wachache pia hulala mchana, pengine kwa uchovu ama kwa hiari. Lakini tafakari maisha ya kulala ghafla bila njia za kujizuia. Hii hapa taarifa ya mwandishi wetu wa BBC kitengo cha afya, Ann Ngugi.
Wengi wetu husubiri nyakati za jioni kuelekea nyumbani, angalau tupate usingizi baada ya shughuli za siku. Lakini hebu tafakari maisha ya kuishi kila wakati ukilalalala ovyo ovyo katika shughuli zako za kila siku. Na ndio hali ambayo imenileta mji wa Nakuru nchini Kenya. Mwalimu Simon Njenga ana miaka 47, ameishi na hali ya kulala kila wakati.
Nilikuja ku diagnose in the year 2011, much, much, much later, wakati nilikuwa na accident na gari.
Alipoelekea darasani kwa somo la sayansi, mambo yanaanza shwari.
The left and the right.
Kidogo anachukua wasaa wa kusahihisha kazi yao, na hapo ndipo usingizi unaingia bila hodi. Mwalimu msaidizi anachukulia somo hilo.
The auricles receive.
Anasema ni jambo la kawaida.
Atakuja kwa darasa, lakini tunakuja na yeye. Akisikia hiyo kulala imeanza, nachukulia, naendelea.
Wanafunzi wanajua, huwa naelezea wale kila darasa ambao nafunza, ili wakati imekuja wasiwe na kushangaa. Pata ataka mara mbili
Ni baada ya siku na tunaelekea nyumbani kwake.
saa 8.
Tuseme changamoto ni kama zipi? Pengine tukianza na hali hii ya kuendesha gari ama kutumia mashine.
Wakati attack inakuja, kuna signs. Moja imeshanipata nikienda nyumbani. I stayed, nilikaa for almost 3 hours.
Kutokana na hatari hii, mwanaye wakati mwingine hulazimika kuandamana naye asije akawa kwenye hatari ya kupata ajali barabarani.
Kuwa na such a condition alafu bado kutu take care of us, amejikaza kweli.
Na je, ugonjwa wa nakolepsi unahusu nini haswa?
Hii ni kitu imejificha katika mwilini. Kuna njia ya kupunguza ile ukali wake. Wakati iko na unapewa dawa, lakini pia zile dawa ukipewa zinakuanga na madhara yake.
Na hali ikiwa ni hii, basi Mwalimu Simon na wenzake wanaikubali na kutatua changamoto zinazotokana nao siku baada ya nyingine kwa kuweka mikakati na kushirikiana na watu ambao wanawaelewa vyema na wako tayari kuwasaidia wakati wowote.
Ann Ngugi huyo. Katika habari za michezo baadaye kidogo, kipute cha kombe la mataifa ya Afrika chini ya umri wa miaka 17 leo ni mapumziko, lakini wenyeji kesho wana mtihani mkubwa kabisa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena michezo sasa. Na klabu bingwa Ulaya Ole Gunnar Solskjaer amesema Manchester United watatumia morali wa ushindi waliopata dhidi ya PSG katika mchezo wa usiku huu dhidi ya Barcelona. Solskjaer amesema ushindi wao mjini Paris utawasaidia katika kujaribu kupindua matokeo kwenye dimba la Camp Nou. Solskjaer anarejea kwenye uwanja huo ambao alipachika bao lake maarufu mwaka 99 kwenye mchezo wa fainali ya klabu bingwa Ulaya dhidi ya Bayern Munich. United wamesafiri na Matic na Sanchez ambaye huenda akaanza dhidi ya klabu yake ya zamani baada ya kupona jeraha la goti. Kwa upande wa Barcelona, meneja wake amesema Messi yuko tayari baada ya kuumia kwenye mchezo wa awali alipoparazwa kidogo na Chris Smalling. Messi na wachezaji wengine kadhaa wa kikosi cha kwanza walipumzishwa mwishoni mwa wiki katika mchezo wa ligi. Barcelona wamepoteza mechi moja tu katika 19 zilizopita na wana uhakika wa ushindi wa La Liga zikiwa zimesalia mechi 6. Hata hivyo, wamesema watakuwa makini.
El resultado es... Hemos conseguido un gol fuera de casa, pero no es un resultado definitivo ni mucho menos.
Tuliweza kufunga goli la ugenini, lakini hayo siyo matokeo kamili.
Lazima tucheze mchezo wetu kuliko kutazama matokeo haya nusu.
Y no tenemos por qué especular con el marcador. Evidentemente lo que intentaremos es que no nos marquen, lo mismo que intentarán ellos que no les marquemos.
Bila shaka tutajitahidi kuepuka kufungwa kama ambavyo wenyewe watajitahidi kutofungwa.
Pero siempre respetando nuestro estilo de juego.
Lakini kama kawaida tunaheshimu mtindo wetu na nia yetu ni kushinda na sio kwenda uwanjani tukifikiria goli tulilofunga.
Esa es la cuestión, y nuestra idea desde luego es ganar el partido.
Hiyo itakuwa kichekesho.
No es partir y salir al campo pensando que tenemos una ventaja, o sea, porque es un absurdo.
We need to try to stamp our authority on the game, get on the ball and play ourselves.
Tunahitaji kuonyesha uwezo wetu kwenye mchezo, kumiliki mpira na kucheza.
It has to be like that, because if you give players like Suarez, Messi, Coutinho, Vidal, whoever, time on the ball, too many chances to create chances, you will suffer.
Lazima iwe hivyo kwa sababu ukiwaachia wachezaji kama Suarez, Messi, Coutinho au Vidal wakati wote, maana yake utaumia. Kwa hiyo ni matumaini yangu kuwa hatutapiga tu kambi nje ya boksi letu.
So I hope that we're not going to be just camped outside our own box.
Katika mchezo mwingine wa robo finali, Juventus ya Ronaldo ina goli la ugenini, lakini wanafahamu jinsi Ajax walivyo hatari. Mashabiki wa Juve bila shaka watakuwa wakimtazama kwa karibu kabisa Ronaldo kuisaidia timu hii kuingia nusu finali. Ronaldo analenga kushinda klabu bingwa kwa mara ya sita. Hata hivyo, Ajax wana timu chipukizi ambayo ni kali Ulaya na watataka kushangaza wengi. Kombe la Mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 inaendelea tena kesho nchini Tanzania, huku wenyeji Serengeti Boys wakiwa na mtihani mgumu baada ya kupoteza mchezo wa awali. Jicho letu Dar es Salaam ni Peter Musembi.
Leo imekuwa ni siku ya mapumziko kwa timu zote zinazoshiriki mashindano haya, lakini kesho katika uwanja huu wa Taifa Dar es Salaam zitafanyika mechi za kundi A. Katika mechi ya kwanza Nigeria wanachuana na Angola, na kwenye mechi itakayofuatia wenyeji Tanzania wanakutana na majirani zao Uganda, mechi ambayo ni muhimu sana kwa timu zote mbili kwa sababu timu hizi zilipoteza mechi za ufunguzi, na ina maana timu itakayopoteza mechi kati ya Uganda na Tanzania itayaaga mashindano na kukosa nafasi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia baadaye mwaka huu.
Mimi kama captain na vijana wangu tunaongea kwamba bado tuna game mbili mkononi ambazo zinaweza kutuamua sisi kwenda World Cup. Kwa hiyo motisha lazima irudi tena iwe kama tulivyoingia kwenye game ya kwanza na tuweze kupata ushindi katika game mbili zinazofuatia. Game dhidi ya Uganda na mimi natarajia makubwa, sababu naamini kila mmoja wetu hapa naamini anatamani kufanya vizuri na kuipeleka Tanzania World Cup. Kwa hiyo naamini tutaenda kufanya vizuri.
Captain huyo wa Serengeti Boys akikamilisha habari za michezo. Tuangalie ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa Facebook kuhusiana na habari ile ya usingizi, habari ya usingizi. George Ilagila wa Kahama anasema ni kweli ugonjwa huu upo, kuna mdogo wangu anapata tabu sana. Dickson Waitu wa Bukoba, Tanzania anasema ugonjwa huu ni hatari mno, usiombe umpate mke wako, si ajabu kila siku mkalala na chakula kilichoungua na mume pia akiwa anaugua. Marco Embassy wa Kahama, Tanzania anasema iko haja kwa wataalam kupitia kitengo cha afya wakafanya uchunguzi na kubaini chimbuko la ugonjwa mbaya wa kusinzia muda wote. Asante sana kwa ujumbe wako huo ambao umetuandikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Naam, kabla sijaondoka, hatimaye mashindano ya magari yasiyokuwa na injini kabisa yamefanyika. Washindani wametakiwa kuepuka vikwazo na kukwepa vigingi mbalimbali huku wakiendesha magari yao ambayo yameundwa kwa ubunifu wa aina kwa aina. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Tutakuwa tena hewani kesho muda na wakati kama huu. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.